Tundu Lissu ambaye pia ni opposition leader kule Tanzania, ambaye pia ameweza kaa tu katika gereza kwa muda mrefu kwa sasa baada ya kesi yake kuweza kuendelea ama kuweza kuchukua muda sasa, kwa sababu serikali ya Tanzania inaendelea tu kuweza kumfungia aliyekuwa mwaniaji wa urais kule Tanzania Tundu Lissu baada tu ya yeye kuweza kuhukumiwa kifo. Kumbuke tu kuna stori ambazo pia zinasambaa kule Tanzania zikisema tu ya kwamba huenda tu Tundu Lissu hayupo tena, kwa sababu tu hivi majuzi ilisemekana kwamba aliweza kuwekwa death row. Death row ni mahali ambao pia watu wako ambao pia wako tayari kunyongwa kule Tanzania wanaweza kuwekwa ili tu kuweza kuhukumiwa. Kumbuke tu tayari kesi yake haiko imeisha kabisa, lakini inasemekana kwamba Tundu Lissu huenda tu aliweza kuwekewa sumu kulingana tu na story ambazo pia zimeweza kuchapishwa tu na blogs za kule Tanzania, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu already international states zilikuwa zimeweza tu kuweza kutoa tu pressure kwa Samia Suluhu kuweza kumwachilia Tundu Lissu kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba anafungwa kinyume cha sheria kulingana tu na sheria za Tanzania, kwa sababu kitu ambacho pia kiliweza kufanya Tundu Lissu kuweza kukamatwa ni kwa sababu tu alikuwa anasimama urais kulingana tu na taarifa ambayo pia watu wengi wanajua pale katika mitandao za kijamii, ama kuweza tu kuincite wa Tanzania kuweza kuambia kwamba no reform no election, wakisema tu ya kwamba hiyo ilikuwa kuwachochea wananchi wa Tanzania, na habari tu ya kusemekana kwamba hayupo tena ni kitu ambacho pia kinaendelea tu kutrend kule Tanzania kwa sasa hivi, na ni kitu ambacho pia Watanzania wengi pia tu East Africa ina follow kwa karibu sana, kwa sababu inasemekana kwamba Tanzania ni baadhi ya nchi hapa nchini Afrika ambazo pia ukiwa opposition leader basi hauna chako kabisa, kwa sababu si mara ya kwanza Tundu Lissu kuweza kujipata katika nafasi kama hiyo, kwa sababu the last time tuliweza kuona alitoka Tanzania baada tu ya kuweza kuponea kifo, kuweza kupigwa marisasi akielekea nyumbani kwake, kitu ambacho pia kiliweza kumfanya akaweza kutoka Tanzania kukimbilia nje za nchi, wakati ambao pia Magufuli tu alikuwa rais ambaye pia hawakupelekana naye mzuri sana na huenda tu kama hayuko tena ni kitu ambacho pia kitaweza kumweka Samia Suluhu Hassan mahali pabaya sana, kwa sababu tayari ICC ambao pia ni International Court ilikuwa imeweza kumuonya, na ni issue ambao pia Watanzania wengi ama Wakenya pia wanafollow kwa karibu kufuatilia issue ya Tundu Lissu kuweza kujua kama ni ukweli aliweza kuwekewa sumu ama inakuwa kuwaje, kwa sababu taarifa kamili bado haijaweza kutolewa. Tutakuwa tunakupatia tu updates kulingana na hiyo story. Una make sure umesubscribe ili tuendelee kupata story ambazo zina.